Kwa upande wa Simba sasa, washambuliaji wao Steven Desse Mukwala goli 8, Leonel Ateba goli 8, lakini Ahoua kama namba 10 akiwa na goli 10. Safu yao ya ushambuliaji unaitafsiri vipi kuelekea dabi ya Kariakoo sambamba na eneo la ulinzi ambao wanakwenda kukutana nayo?
Na okay, kwanza umetaja washambuliaji wakati wawili. Leonel Christian Ateba Mbida pamoja na Steven Desse Mukwala. Hao ni wachezaji wawili ambao ukiwa profile wana sifa tofauti, hawafanani kisifa. Ukimzungumza mtu kama Leonel Christian Ateba ni mchezaji ambaye ana enjoy sana anapokuwa anakutana na contact sana za defenders. Yaani defenders washuke, yeye anapokuwa na mpira kugongana gongana amezoea sana, yani zile physical battles amekuwa akiziwini sana, na kuna wakati inawasaidia Simba kwa sababu yeye anapokuwa na mpira ana attract attention ya defender mmoja ambaye muda wote atakuwa na concentrate naye. Sasa anapokuwa na concentrate naye, ina maana anatoa nafasi kwa kina Jean Charles Ahoua kuwa wana exploit lile eneo. Rejea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, goli ambalo lilifunga Jean Charles Ahoua kwa assist ya Shomari Kapombe lilitengenezwa kwa namna hii. Angalia Christian Ateba eneo alilokuwa alimvuta defender mmoja, Kapombe anapiga ile V pass ndani, anakutana nayo Jean Charles Ahoua anafunga lile goli. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya Christian Ateba. Na hata mchezo dhidi ya Azam, angalia namna ambavyo alikuwa anamfikirisha Yoro Diaby. Yaani Yoro muda wote concentration yake inakuwa ni kwa Christian Ateba. Ukimzungumza mtu kama Desse Mukwala, yeye kugongana na defenders wala hiyo si moja ya sifa zake. Yeye sifa zake ni kufanya movements katika maeneo sahihi. Yaani anajaribu kutafuta position ambayo akijiposition mpinzani hawezi kumuona na mpira unaweza kufika. Na maana anapenda sana kufanya runs kwenye tunaita in between defenders, yani katikati ya wale mabeki wakati anapenda sana kufanya movement. Na kwa nini nasema kwamba Steven Desse Mukwala amekuwa akijaribu kujiposition kwenye maeneo ambayo mpinzani hamuoni? Rejea aina ya magoli ambayo amekuwa akiyafunga Steven Desse Mukwala. Kuna goli ambalo alifunga dhidi ya Kagera Sugar kwa assist ya Ladaki Chasambi. Alifunga moja ya goli zuri sana, na angalia eneo ambalo alikuwepo. Ladaki alisha attract attention ya mabeki wote. Steven Desse Mukwala anapokea mpira katika eneo ambalo yuko very free na anakwenda anafunga. Mchezo dhidi ya Coastal Union, inawezekana watu wakaona kwamba amefunga magoli mepesi, lakini nakuhakikishia yale si magoli mepesi, kwa sababu angalia awareness yake ya kujua kwamba ninapokaa kwenye ile eneo ni ngumu kwa mpinzani kuweza kuniona. Angalia goli la kwanza analolifunga. Wakati Duchu akiwa na ule mpira anajaribu kuingia ndani, Steven Desse Mukwala alikuwa nyuma ya beki wa Coastal Union. Lakini angalia alichokifanya, alimzunguka yule beki akaja mbele yake. Sasa ukishakuwa beki katika situation kama ile ni ngumu kukabiliana nayo, kwa sababu ukishamshika ni kwenye penalty box. Unafanya faulu itakuwa ni penalty. Angalia goli alilolifunga. Rejea goli la pili ambalo analifunga kwa assist ya Elie Mpanzu. Pia goli alilolifunga, angalia amekaa kwenye eneo ambalo hakukuwa na mlinzi yoyote wa Coastal Union ambaye alikuwa anammark. Kila mmoja alikuwa ameconcentrate na Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa yuko pembeni ya Elie Mpanzu. Elie akaiona pasi anatakiwa niiweke katika eneo gani, akaweka. Steven Desse Mukwala alichokifanya ni kutap in ule mpira. Kwa hiyo ili nifupishe jinsi ya kuwaelezea wachezaji ni kwamba mmoja ni runner zaidi, ana enjoy zaidi kucheza katika, yani kufanya mikimbio zaidi nyuma ya mabeki ambaye ni Amini Mukwala, lakini Christian Ateba ana enjoy zaidi kucheza pale ambapo anakutana na contacts na mabeki ili kuwatengenezea wenzake nafasi. Kwa hiyo ni kwamba anapocheza Leonel Christian Ateba ananufaisha wachezaji wenzake wengine kwa sababu wanapata maeneo ya kukimbia, wanapata maeneo ya kujiposition, kwa sababu yeye huwa ana attract attention ya defenders mmoja ama wawili. Lakini unapocheza na Steven Desse Mukwala atakuwa anakuofa mikimbio muda wote. Kwa hiyo itakuwa inahitajika sasa viungo wako washambuliaji wao wanapiga sana pasi aweze kukutana nazo. Kwa hiyo anapokuwa anacheza Mukwala ni kwamba anahitaji zaidi wachezaji wake wenzake wawe active ili waweze kumnufaisha. Ila anapocheza Christian Ateba anawanufaisha wachezaji wenzake ambao anakuwa anacheza nao katika eneo hilo.
Shukrani.
Ngoja kwanza, kwa unavyoiona Young Africans na mabeki wao, tumewachambua Christian Ateba na Mukwala. Nafasi ya mwalimu Fadlu Davids ili kupata matokeo, nani wa muhimu kwa aina ya uchezaji wa Young Africans na aina ya washambuliaji waliokuwa naye? Anahitaji matokeo tayari nani?
Yeah.
Nani muhimu kwenye nafasi hiyo?
Kwa mtazamo wangu, kwa aina ya game ambayo Young Africans wamekuwa wakiitoa, na nilimzingatia pia Steven Desse Mukwala kwenye mchezo wa kwanza wa dabi, kwangu naona Christian Ateba atakuwa favorite zaidi kuweza kuanza kwenye mchezo, Kwa sababu pia ya sifa zake. Ujue kwenye mchezo aina ya michezo kama hii ya dabi ni michezo mikubwa. Kwa hiyo haiwezi kukupa wewe nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi sana, labda chances 4 5, hapana. Inawezekana ukatengeneza big chance mbili ambayo utahitajika uitumie moja, labda moja ushindwe kuitumia kwa sababu ndo mpira jinsi ambavyo upo. Sasa unapokuwa na mtu kama Christian Ateba na kwa sifa za mabeki wa Young Africans ambavyo wako, ina maana lazima atakuwa muda wote atakuwa ana drag attention ya defender mmoja na kutengeneza nafasi kwa wenzake waweze kucheza katika kudrop katika maeneo na kuweza kucheza. Na pia kitu kingine ambayo ni sifa ya Christian Ateba Mbida, pia amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza wa exploit mipira ya juu, ingawa hata Steven Desse Mukwala amekuwa akifanya hivyo, lakini napomwangalia Christian Ateba ni aina ya mshambuliaji ambaye naweza nikasema si kila defender ana enjoy kucheza na mshambuliaji wa namna hiyo. Kwa ni mshambuliaji ambaye muda wote ukimwangalia umuoni karibu yako. Yaani ukimwangalia unamuona yule pale, ina maana kutamanisha wewe utoke kwenye eneo ambalo upo uweze kumfuata yeye katika eneo ambalo yeye ameweza kusimama. Kwa hiyo na kwa nini si Mukwala? Kwa sababu Mukwala atahitaji zaidi nafasi zitengenezwe. Na haikupi assurance kwamba kwa sababu alifunga mchezo dhidi ya Coast basi labda anaweza kupatikana nafasi moja akaweza kufunga. Inawezekana mwalimu akaweza kuanza na Christian Ateba ili kuiweka mechi katika kujaribu kutafuta balance ya timu, alafu kipindi cha pili sasa akajaribu kumuingiza mtu kama Steven Desse Mukwala kwa sababu ya kuweza kufanya movements katikati ya wale defenders wa Yanga na kuweza kutengeneza nafasi. Na nafasi ya kuchagua kikosi yuko nayo mwalimu, kwa sababu yeye ndo anaangalia wachezaji wake, yeye ndo anakuwa nao uwanja wa mazoezi, yeye ndo anaangalia performance yao kwa kipindi husika inavyokuwa. Na yeye pia ndo atakayefanya machaguo nani ambaye anaweza kuanza. Ingawa kwangu aanze Ateba, aanze Mukwala, wote na wachezaji wa Simba inawezekana wakakupa matokeo ambayo unahitaji, lakini mimi nikisimama nikijaribu kuchukua viatu vya Fadlu Davids kwa ugumu wa mchezo wenyewe jinsi ambavyo utakuwa, ningependelea zaidi kwenda na Christian Ateba kwa sababu ukimwangalia mtu kama kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, mchezaji pekee ambaye amekuwa akionekana ni distributor zaidi wa mipira kwenye box ni baada ya ingizo la Elie Mpanzu. Ukimwangalia hata Jean Charles Ahoua si mchezaji ambaye ni creator. Yeye mwenyewe ananufaika zaidi kucheza na mtu ambaye ana create, kwa sababu mwangalie eneo ambalo anacheza karibu zaidi na goli. Angalia pia aina ya movements ambazo anakuwa anazifanya, huwa anakutana sana na mipira. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mtu pembeni yake ambaye atakuwa ana drop mipira zaidi katika box, alafu sasa yeye awe anashirikiana na mshambuliaji wake. Sasa unapokuwa kuna wachezaji wengi ambao ni creators sana, alafu na mshambuliaji ambaye anahitaji zaidi kutengenezewa nafasi, alafu ni katika mchezo mgumu ambao haukugarantiwe kutengeneza nafasi nyingi, inaweza ikakulimit wewe kuweza kushinda mchezo au kuweza kutumia nafasi ambazo chache ambazo zitatengenezwa. Kwa hiyo kwangu ningependelea zaidi kama mwalimu anaweza akampa nafasi Leonel Christian Ateba kuweza kuanza. Ila pia makocha wamekuwa na tabia moja. Mchezaji wake anapokuwa ameonyesha performance nzuri kwenye mchezo uliopita, huwa anampatia nafasi kwenye mchezo unaofuata kwa sababu anaamini morali yake ipo juu, fomu yake itakuwa ipo juu, amefunga magoli matatu kwenye mchezo mgumu, mchezo wa away, ameweka tiki yake ya kwanza. Kwa hiyo anaweza kaamini kwamba hata nitakapompatia mchezo wa dabi atajaribu kufanya kazi kwa kunishawishi ili aweze kupata nafasi, kwa sababu ukiangalia competition pale Simba kwenye eneo la ushambuliaji, hasa mshambuliaji kinara imekuwa ni kubwa tangu alipoingia Leonel Christian Ateba Mbida.
Shukrani.
Ya, shukrani.